Ama mawdhu' unwani khutbatna al-yawm biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ta'alu ma'i linaisha ma'a unwani allati taqul al-kullu sayahsudu ma zara'a famadha zara'na. Ndugu zangu katika imani, ama unwani maudhui ya hutuba yetu siku hii ya leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni neno linalosema kila mmoja atavuna alichokipanda. Famadha zara'na nahnu, je, sisi tumepanda nini? Ayuha alahibba, awalan fanahnu lillahi ibadun wa inna ilayhi raji'un. Kwanza tufahamu ya kwamba sisi sote, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, sote kwa Allah sisi ni waja na kwake kuna siku tutarejea. Alkullu bima qaddara lahu, kila mmoja atarejea kwa Allah kwa ule muda ambao Allah amempangia. Ndugu zangu katika imani, asha man kana qablana min al-abai wal ajdad wal anbiya wal rusul kulluhum la narahum, waliishi wengi waliokuwa kabla yetu katika baba zetu, babu zetu, mitume wa Allah, masahaba na wema mbalimbali, lakini hao wote hatuwaoni. Ndugu zangu katika imani, aina hum alana, hao wote wako wapi sasa hivi? Banu wama sakanu, jamau wama akalu, zarau wama hasadu, saru wama rajau. Ndugu yangu katika imani, haulai kanu mithlana, wale waliotangulia walikuwa ni mfano wetu. Bil amsi kanu mithlana wa ghadan sanakunu mithlahum, siku zilizopita walikuwa kama sisi, wanavaa kama sisi, wanatembea kama sisi, lakini wengi walijenga majengo hawakuishi ndani yake. Wengi walikusanya vitu mbalimbali hawakuvitumia. Wengi walijenga majengo ya kifahari ndani yake hawakuishi. Wengi walilima mazao lakini hawakuyavuna. Nini kimewazuilia? Saru wa marajau, walisafiri hawakurejea. Safari zote unaweza ukasafiri na ukarejea, lakini wallahi kuna safari moja ambayo mtu akiisafiri hawezi kurejea tena. Hata safari iwe ni ya mbali namna gani, upate na matatizo namna gani, uzuiliwe na vitu mbalimbali kwa namna gani, lakini la mahala satarji, hakuna namna utarudi. Lakini safari hii Uislamu, kila mmoja akisafiri harudi. Innahu almautu ya ibadallah, si jambo jingine bali ni kifo yenye waje wa Allah, alladhi la mafarra minhu wala mahraba wala budda minhu, kifo ambacho hakina sehemu ya kukimbilia. Kulikuwa na korona, watu walikuwa wakijipa kinga mbalimbali, lakini umauti wa Islam hauna kinga wala hauna sehemu ya kukimbilia. Laqad ahsana Allah subhanahu wa ta'ala haythu qala qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Muhammadi, waambie watu wako, hakika kifo ambacho nyinyi mnajiandaa kukikimbia mtakutana nacho, hakuna namna. Mzee kufa kupo, kijana kufa kupo, aliyeoa na bachela, tufahamu ya kwamba jambo la umauti hakuna budi, ni lazima liwepo. Innama huwa almautu ibadallah alladhi la ya'rifu saghiran wala kabira wala dhakaran wala untha wala amiran wala ma'mura wala aliman wala jahila wala aziban wala mutazawwijan wala muti'an wala mudhniba, alkullu sayamut. Ndugu zangu katika imani, hakika si jambo jingine Bali ni umauti, umauti ambao haumchagui mtoto mdogo wala mkubwa, hauchagui kijana wala mzee, hauchagui aliyeoa au ambaye hajaoa, haumchagui mwenye kufanya ibada au asiyefanya ibada, haumchagui kiongozi wala yule anayeongozwa. Wote lazima safari hii, ndugu zangu katika imani, tuweze kuipitia. Walau naja minhu ahadun lanaja minhu anbiya'ullahi wa rusuluhu wa safwatu khalqi. Lau kungekuwa na yeyote mwenye kuokoka na jambo hili, basi wangeokoka mitume wa Allah na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hili halina namna. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, kullu nafsin, kila nafsi. Uislamu, kila nafsi, iwe ni ya mzee, iwe ni ya kijana, iwe ni ya maskini, iwe ni ya tajiri, kila nafsi ni lazima jambo hili liifike. Na wallahi ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia usulubu uliokuwa mzuri zaidi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Sio kila anayeonja kile kitu anakipata kwa ukamilifu. Maana yake anaonja ni maandalizi ya kwamba kuna jambo linaloendelea. Laqad ahsana man qala almautu babun kullu nasi dakhiluhu walmautu ka'sun kullu nasi sharibuhu. Hakika amefanya vizuri aliyesema umauti ni kinywaji, kila mmoja atakunywa, na umauti ni mlango, lazima kila mmoja ataingia ndani ya mlango huo. Waqala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, almautu la walidan yubqi wala walada, hadha as-sabilu ila an lam tara ahada, kana an-nabiyyu wa lam yakhlud li ummatihi, law khallada Allahu khalqan qablahu khalada, lilmauti fina sihamun ghayru khati'a, man fatahu al-yawma sahmun fala yukhti'uhu ghada. Ndugu zangu katika imani, Ali ibn Abi Talib anasema umauti hautomwacha baba wala mtoto. Hii ni njia ambayo inasababisha uliokuwa ukiwaona utawaona tena. Lakini alikuwa nabii anaishi na watu wake na wala hakubakia milele kwa ajili ya umma wake. Lau Allah angembakisha yeyote milele, sisi leo hii tusingekuwepo katika mgongo wa ardhi, kwa sababu wale waliotangulia wangeendelea kubakia katika maisha haya. Lilmautu fina sihamun ghairu khati'a, umauti una mshale ambao mshale huu haumkosi yule ambaye umemlenga. Umauti una mshale, mshale huu haumkosi yeyote ambaye umemlenga. Man fatahu al-yawma sahmun lam yafutuhu ghada, yule ambaye mshale huu utamkosa leo, basi siku nyingine hautomkosa Uislamu. Hili ni jambo ambalo yatakiwa tulizingatie. Hakadha dunya la dawamu laha li ahadin. Qala Ali ibn Abi Talib, ad-dunya saa faj'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Amesema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, dunia ni sawa na saa moja. Dunia ni sawa na saa moja. Ijalie hiyo saa moja iwe ni sehemu ya kumtii Allah. Lakini siku zote nafsi ni yenye kutumai kupata vitu vizuri. Hebu izoeshe kuridhika, hebu izoeshe kukinai. Ndugu zangu katika imani, amesema Allah subhanahu wa ta'ala akimsimulia mja mwema katika Suratul Ghafir aya 39 aliposema, ya qaum innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya darul qarar, enyi watu wangu, hakika dunia ni maisha ya starehe na akhira ndiyo nyumba ya milele. Ndugu zangu, alkullu sayahsudu ma zaraa, kila mmoja atavuna kile alichokipanda. Ibadullah, Laisa alqadiyatu qadiyatu almaut, siyo kadhia ya kwamba watu watakufa basi, siyo kitendo cha watu kufa basi Waislamu, la, bali wallahi kadhia kubwa, innama alqadiyatu ma ba'da almaut, jambo zito, jambo gumu, jambo litakalowasumbua wanadamu ni lile jambo linalofuatia baada ya kufa. Kila mmoja ana yakini ya kwamba sote tutakufa, lakini jambo la baada ya mauti hili ndilo yatakiwa kila mmoja zingatie. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Suratul Mu'minun, ikiwa ni aya ya 16 mpaka 15, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Enyi wanadamu, hakika nyinyi baada ya kuishi umri wowote mtakaoishi duniani, kinachofuatia mtakufa. Lakini sio kufa basi, la, bali baada ya hapo kila mmoja atafufuliwa. Anasema pia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, law anna idha mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nuhsabu ba'da dha an kulli shay. Lau ingekuwa sisi tukifa mambo yamekwisha, wallahi kufa kungekuwa ni raha kwa kila mmoja, lakini sisi tukifa tutafufuliwa na tutahesabiwa. Ndugu zangu katika imani, hapa ndiyo sehemu ambayo kila mmoja atakiwa izingatie sana. Wallahi, wakati huu ndiyo wakati ambao Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema mwanadamu ana sehemu mbili za kujuta. Miongoni mwa sehemu hizo ni sehemu ambapo waja watakuwa wanahesabiwa na wengine kupewa vitabu vyao mikono yao ya kulia, na wengine wanapewa vitabu vyao mikono yao ya kushoto. Mimi na wewe tutakuwa upande gani? Vitabu vyetu tutapewa mikono gani? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja juu ya nafsi yake anajijua zaidi. Ndugu zangu katika imani, innal mauta awwalu tariqul qiyama, man mata faqad qamat qiyamatuhu, hakika umauti ndiyo mlango wa kwanza, ndiyo njia ya kwanza kuelekea akhira. Yeyote atakayekufa kiyama chake tayari kinakuwa kimesimama. Ndugu zangu katika imani, kaburi ndiyo mwanzo wa kila mmoja kuvuna alichokipanda duniani. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kaburi ima liwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, au liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Uislamu, maisha ya kaburini ni marefu zaidi kuliko maisha ya duniani. Mtoto anaishi ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, duniani kidogo anaishi miaka fulani, lakini wallahi ndani ya kaburi ndiyo sehemu ambayo Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisimama juu ya kaburi analia mpaka ndevu zake zinajaa machozi. Kwa nini? Kaburi Uislamu ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Atakayeokoka kaburini, basi maisha yake yatakuwa ni mazuri zaidi. Na ndani ya kaburi, alkullu sayahsudu ma zara, kila mmoja atavuna kile alichokitenda duniani. Ndugu yangu katika imani, je, sisi tumepanda nini? Sisi tumepanda kitu gani ambacho kitatusaidia ndani ya makaburi? Lazima kila mmoja azingatie, faman zaraa khairan fayushaku an yahsuda raghbatan, wa man zaraa sharran fayushaku an yahsuda nadamatan. Kila atakayepanda mazao yaliyokuwa ni mazuri inatarajiwa kuvuna mazuri, na atakayepanda mabaya basi huyo Mimi na wewe twatarajia kuvuna nini? Ni suali ambalo lazima kila mmoja aweze kujiuliza na kulizingatia. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia hutuba ya kwanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim wameisahihisha hadithi hii, an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru tilqa'a wajhihi wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqullaha walau bishiqqi tamra. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa Allah atamzungumzisha siku ya Kiyama. Na kati ya hawa wawili, kati ya Allah na mja wake, hakuna mtu mwenye kufasiri lugha ya kwamba labda mimi sijui Kiarabu nitafsiriwe. La, kila mmoja atazungumzishwa na Allah. Akitizama kuliani kwake hakuna lolote atakaloliona isipokuwa lile alilotanguliza. Akitizama kushotoni kwake hataona isipokuwa yale aliyotanguliza. Atizame mbele yake haoni kitu chochote isipokuwa ni moto ambao umemwelekea. Mtume akasema, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kwa kutoa ubale wa tende. Ndugu zangu, hivi ndivyo itakavyokuwa hali ya kila mmoja. Alkullu sayahsudu ma zaraa famadha zara'na nahnu wa madha sanahsudu, kila mmoja atavuna alichokipanda. Mimi na wewe tumepanda nini na tutarajia kuvuna nini? Atakayepanda miziki, atakayepanda mipira, atakayepanda season, siku ya Kiyama haya ndiyo mambo yake ambayo atakwenda kuyavuna siku ya Kiyama. Barakallahu li wa lakum bil wahyain wa nafa'ani wa iyyakum bihadi sayyidi thaqalain. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allaha wa antum muqinuna al-ijaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ahibba, unwanu khutbatina al-kullu sayahsudu ma zara'a famadha zara'na nahnu wa madha sanahsudu. Kila mmoja atavuna kile alichokipanda. Je, nini ambacho mimi na wewe tumekipanda na nini tunatarajia kuvuna? Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Najm aya ya 13, liyajzi Allahu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe, liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bilhusna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Najm aya ya 13 anasema siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa waovu kwa yale ambayo waliyafanya duniani, na atawalipa wema, atawalipa waliofanya mema kwa yale mema waliyofanya duniani. Famadha zara'na ya ibadallah, nini tumepanda na nini tutalipwa mbele ya Allah? Kila mmoja anajijua ndani ya nafsi yake. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku ya Kiyama ya kwamba ndani yake atamuuliza.
Lakini pia Allah akatuambia ndani ya suratu Ali Imran kwamba siku ya Kiyama, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Ali Imran anaeleza ya kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itayakuta yale iliyoyafanya katika mema na iliyoyafanya katika maovu. Wakati huo nafsi ikiangalia maovu iliyoyafanya duniani, ikitizama ilipoteza muda wake kwenye mipira, kwenye vibanda umiza, kwenye mitandao, kushughulika na mambo yasiyokuwa na manufaa, kushughulika na mambo ya vichekesho na mambo mengineyo. Tawaddu law anna bainaha, hii nafsi wallahi itatamani lau kungekuwa kati ya hii nafsi na matendo maovu iliyofanya amadan baida, kungekuwa na masafa marefu. Ndugu zangu katika imani, khitama, mwisho kabisa, hitimisho la hotuba yetu, bila shaka kila mmoja anajifahamu aliyoyachuma, kila mmoja anajifahamu aliyoyapanda. Ewe kijana, zindukana ndugu yangu katika imani, fahamu wallahi ujana wako unaofanya, ujeuri unaoonyesha, dhulma utakazodhulumu watu, fahamu siku ya Kiyama wallahi utakuja kulipwa. Dhulumu utakavyodhulumu, sengenya utakavyosengenya, tukana utakavyotukana, fanya shirki utakavyofanya, nenda kwa waganga wavalishe watoto wako mahirizi, nenda kwa yule anaitwa tabibu. Wallahi fahamu siku ya Kiyama kila mmoja atalipwa yale aliyoyachuma. Ndugu yangu kijana, unapotumia umri wako kwenye mipira, kwenye vibanda umiza, mabishano na mambo mengineyo, wallahi ndugu yangu kijana, wallahi fahamu kuna siku utasimamishwa mbele ya mahakama ya Allah. Ipo siku wallah, ipo siku kijana mwenzangu, zindukana wallah. Kijana, hebu zindukana. Ni vijana wangapi tuliokuwa nao walioishi kama mimi na wewe, waliotumia umri wao kwenye mipira, tumekwenda kuwazika Msambweni na makaburi mengineyo. Wallahi hakuna lolote linalowasaidia vijana. Nimalizie kwa kuwapa mfano mmoja wa Islam uliotokea ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ni kijana aliyekuwa akifahamika kwa jina la Mahdi, na walillahi alhamdu, alikuwa ni kijana anayejitahidi ndani ya ibada. Ametoka kwenda kwenye majukumu yake siku ya Jumatatu, na ilikuwa ni tarehe 4 kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa Dhulhijja. Katoka kwenye majukumu yake katika msikiti wa barabara ya 6, tumesali naye magharibi na salatu al-isha tumesali naye. Wallahi yawezekana likawa ni jambo la kushangaza. Amemaliza kusali salatu al-isha, anakwenda kukaa pale na watu kwenye maskani, awekewa kahawa kwenye kikombe, kahawa shatiliwa ili ainywe, wallahi ameanguka chini. Ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee wangu, baba yangu, kaka yangu, ndugu yangu, mama yangu unayenisikiza, fahamu kila mmoja atalipwa kwa yale aliyotenda. Kama umevuna mipira, umevuna season, umevuna movie, umevuna kuwavalisha watoto shirki, umevuna maovu mbalimbali, umevuna maasi, umewadhulumu watu, umewasengenya, umetumia macho yako na viungo vyako kumuasi Allah. Wallahi fahamu kuna siku utasimamishwa mbele ya mahakama ya Allah. Nini tutakalomjibu Allah? Fanaidu lisuali jawaba wa naidu liljawaba sawaba. Lazima tuandae majibu ya kumjibu Allah na tuandae majibu yaliyokuwa ni sahihi. Kila mmoja atavuna kila alichokipanda. Je, mimi na wewe tumepanda nini na tutarajia kuvuna nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ahsin aqibatana fi umurina kulliha. Allahumma ahsin aqibatana fi Allahu khaira wa sallallahu ala